Mwenyekiti ni Ahmed, si ndio?
Kwa nini?
Sasa ulitikia nini?
Hapa mwenyekiti wewe kwenye press. Wewe ndo bosi wetu.
Ahmed vipi?
Mkubwa wanje.
Labda mambo ya umri. Unajua hatumii sana vitu vyenye chumvi na sukari nyingi.
Umri, yes.
Kwa nini?
Sukari nyingi hapana, kazi na umri.
Imefika huko.
Habari za asubuhi ndugu zanguni, karibuni tena. Tuko hapa kwa lengo moja tu la kuendelea kuwahamasisha Watanzania kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 15 wa kuwania kufuzu AFCON dhidi ya DR Congo. Ni kazi ambayo katu hatutoacha kuifanya, ni kazi ambayo hatutokuja kuacha kufanya, kuwahamasisha na kuwaita Watanzania kuja kuisapoti timu yao, hasa inapokuwa kwenye wakati mgumu, kwenye wakati muhimu, kwenye wakati mzuri wa kufanya jambo zuri. Tuna mchezo wa maamuzi siku ya Jumanne. Tukishinda mchezo huo tunakuwa tumejiweka mahala pazuri kuelekea kwenye AFCON ya Morocco. Tumeshuhudia mpinzani wetu akipata matokeo mazuri katika mchezo wa jana kwa maana ya Guinea. Tafsiri yake ni kwamba amefufua matumaini yake na yeye ya kuwa kwenye nafasi nzuri kwenye msimamo wa kundi letu. Matokeo ya Guinea yanapaswa kutuamsha Watanzania na kuichukulia mechi ya tarehe 15 in a very serious tone ya kwamba tunatakiwa kupata ushindi katika mchezo huo ili tujiweke katika mazingira mazuri ya kwenda AFCON. Tayari tumeshazungumza mara kadhaa na tayari Watanzania wanafahamu umuhimu wa taifa letu kuwa kwenye michuano ya AFCON. Ukiachilia mbali raha, lakini kuna heshima kubwa taifa letu likiwa katika mataifa makubwa ambayo yanashiriki michuano mikubwa AFCON. Haipendezi hata kidogo kwa ukubwa tuliokuwa nao wa kimpira sisi tukawa watazamaji wa AFCON kwenye TV. Haipendezi hata kidogo. Inachopendeza ni kuiona Tanzania inakuwa sehemu ya mataifa ambayo yanashiriki michuano hii mikubwa. Sasa kazi ya kuipeleka Tanzania AFCON sio kazi ya wachezaji peke yake, sio kazi ya Morocco, wala sio kazi ya Kidao peke yake. Ni kazi ya Watanzania wote. Wote tunao wajibu mkubwa wa kushikamana, wa kupambana kuhakikisha kwamba tunaisaidia timu yetu ya taifa Tanzania twende tukafuzu michuano ya AFCON. Na Taifa Stars ina mashabiki wengi sana ambao hauwezi kuwaona kabla ya mechi. Mara nyingi huwa wanaonekana baada ya mechi. Tena matokeo yakiwa mabaya ndo unajua kumbe hii timu ina mashabiki wengi na hii timu ina watu wengi wanaifuatilia. Lakini kabla ya mechi hii watu wala huwezi kuwaona wala huwezi kuhisi kama hii timu inafuatiliwa na inapendwa kiasi hicho. Matokeo ya kisha mechi kisha malizika na matokeo yakiwa mabaya ndio unaona sasa mashabiki wa Taifa Stars wanavyoibuka na kupambana. Sasa tusisubiri watu, tusio watu wa matokeo, watu wa kusubiri jambo litokee ndio tufurahie ama tulaumu. Tushiriki kwa pamoja kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo. Tukipata matokeo ya ushindi yanakuwa ni matokeo ambayo kila Mtanzania amechangia. Tukipata matokeo mabaya, kitu ambacho hakiwezekani, yawe ni matokeo ambayo wote kama Watanzania tumeshindwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii, sisi kama mashabiki, ushiriki wetu ni mmoja tu, ni kununua tiketi na kwenda uwanjani. Wote hatuwezi kwenda kuifundisha Taifa Stars, tayari hiyo ni kazi ya Morocco na Mgunda. Sisi kazi yetu kama mashabiki ni kununua tiketi zetu na kwenda uwanjani siku ya mchezo, kwenda kuishangilia na kuisupport timu yetu ya taifa Tanzania iweze kufikiwa malengo yake. Na hii sio kazi ya mtu fulani, sio kazi ya kundi fulani, ni kazi ya kila Mtanzania. Kila mwenye asili ya Tanzania ana wajibu mkubwa wa kwenda kuipambania na kuipigania taifa letu, twende kwenye michuano ya AFCON. Ni wapongeze kundi maalum la Taifa Stars Supporters ambao wao wamekuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba vyovyote inavyokuwa wanasimama na taifa lao, wanasimama na timu yao. Kundi hili limeanzishwa mnamo mwaka 2014-15, lakini limekuwa likisimama kuhakikisha kwamba popote Taifa Stars inapokuwepo na wenyewe wanakuwepo. Zipo nyakati ambazo Watanzania wote tumekata tamaa, lakini Taifa Stars Supporters wao wanasimama bega kwa bega kuhakikisha kwamba timu ya taifa Tanzania inakuwa haiko kinyonge. Kwa hiyo hii ndio spirit ambayo Watanzania tunapaswa kuwa nayo. Taifa Stars haipaswi kuwa option kwamba imefanya vizuri yetu, imefanya vibaya ya watu fulani. Hii inapaswa kuwa ni tamaduni yetu, imefanya vizuri yetu, imefanya vibaya ya kwetu. Lakini tunao uwezo wa kuhakikisha ya kwamba timu yetu haifanyi vizuri, na uwezo huo ni kuiunga haifanyi vibaya.
Haifanyi vibaya.
Asante sana.
Kesho tena mida kama hii.
Ndio raha ya kufanya kazi na watoto wadogo,
Silikwambia huyu kumbukumbu zishaanza kupotea umri.
akili zao ziko active sana. Nashukuru bwana, katoto ka 2000.
Kesho tena.
Kwa hiyo tunao, najua sijasahau kiasi hicho.
Unajua uliishia wapi kwa?
Kwa hiyo tunao wajibu mkubwa wa kuhakikisha tunaisimamia Taifa Stars iwe na matokeo mazuri kwenye kila mchezo unaocheza. Kwa hiyo ndugu zanguni waandishi wa habari, nyinyi ndiyo kiunganishi baina yetu na Watanzania, baina yetu na mashabiki. Tuwafikishie mashabiki wa mpira Tanzania ya kwamba tarehe 15 tunawahitaji Benjamin Mkapa, twende tuipeleke timu yetu ya taifa ya Tanzania kwenye michuano ya AFCON. Asanteni sana.
Okay.
Karibu kaka. Au tukachie katoto
Hey, sio tuende kwa umri tu. Maana mimi mdogo wenu.
mdogo ndio kaa ufanye sasa. Nimekutuma.
Njoo hivyo.
Anatumia mamlaka vibaya.
Kaa uzungumze wewe.
Ay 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 la bruja gauchito.